Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein. Rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi, anasema ZELENSKY watakaokuja kumuua ni marafiki zake, sio tu kutokana na wadhifa wake, lakini watakuja kuchagua na kiongozi mwingine. Zaidi endelea kuwa nami ufahamu kile ambacho amekizungumza Bwana Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa nchi ya Urusi. Rais huyo wa zamani wa Urusi Bwana Medvedev amesema Ukraine wakati huu inalazimika kutekeleza mashambulizi yake ya kupigwa debe ili kuhalalisha silaha na fedha ilizopokea kutoka katika nchi za Magharibi. Katika chapisho la Telegram siku ya Jumatano, Bwana Medvedev amependekeza kwamba ikiwa Kiev haitaonyesha mabwana wake kurudi kwenye uwekezaji wao, tamaa ya Magharibi na serikali ya Ukraine inaweza kuishia kuwagharimu maafisa wake wakuu, sio tu kazi bali hata maisha yao. Adui kwa muda mrefu ameahidi chuki kubwa na inaonekana kama kitu kimeanza, aliandika Medvedev, akimaanisha jaribio la Kiev la kuanzisha operesheni kubwa ya kukera katika sehemu ya kusini ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk siku ya Jumapili. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba vikosi vya Urusi vilifanikiwa kuzima msukumo ama makombora na kuharibu idadi kubwa ya wapiganaji wa Ukraine na vifaa vya kijeshi vilivyotolewa na Magharibi katika mchakato huo. Aidha, ilidaiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 300 wa Ukraine waliuawa katika mapambano hayo. Medvedev alibaini kuwa uzinduzi wa operesheni kama hiyo haukushangaza, kwani serikali ya Kiev haina chaguo. Ni lazima kushambulia, inapaswa kuhalalisha pesa na silaha ambazo imepokea. Aliongeza kwamba kukatishwa tamaa kwa waangalizi wa Kiev kunaweza kumgharimu ZELENSKY na marafiki zake sio tu nyadhifa zao, lakini pia maisha yao, akimaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa kushindwa kwa ZELENSKY katika vita hivi ambavyo Urusi imedai kwamba itahakikisha inawaondoa wote wanaofanya dhulma katika eneo la Donbas. Ni wazi pengine kushindwa kwa ZELENSKY kutasababisha nchi za Magharibi kumuua au kutafuta rais mwingine atakayechukua wadhifa wake. Rais wa zamani wa Urusi alipendekeza kwamba itachukua ripoti chache tu kutoka kwa mawakala wa Marekani ambayo anasema kwa muda mrefu wamekuwa wakidhibiti huduma ya usalama ya Ukraine SBU. Ili genge la cocaine kuandikwa mara moja kama chakavu kwa kupoteza pesa za walipa kodi wa Marekani, utawala wa Kiev lazima ukome, rais wa zamani wa Urusi Bwana Medvedev aliandika katika chapisho lake. Kwa kuongezea, wataikabidhi nchi kwa mtu mwingine kama wanavyopenda kufanya huko Langley, makao makuu ya CIA. Medvedev alisema watatoa amri kwa watu walio na maisha duni kumwondoa mraibu wa madawa ya kulevya ZELENSKY kwa uhaini dhidi ya Ukraine na sababu ya bendera na kisha kumnyonga kwa miguu yake pamoja na wasaidizi wake, aliongeza. Kwa hivyo serikali ya Kiev ina njia moja tu ya kutoka kwenye vita hadi kuachana na watu wa Urusi kwa kutuma maelfu ya watu waliohamishwa hadi vifo vyao. Medvedev alihitimisha akisisitiza kwamba Urusi haipaswi kudharau adui na kuanzisha mashambulizi yake ya kupindua kabisa Kiev ya Kinazi. Utawala wa Unazi ambao Urusi unaoita, wanasema ulipaswa kuondolewa mamlakani kuanzia miaka 2014 wakati walipoichukua Crimea. Mwezi uliopita Medvedev, ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Urusi, alidai kuwa Ukraine haina mustakabali katika hali yake ya sasa na kwamba kuporomoka kwa serikali yake ni jambo lisiloepukika. Alisisitiza kwamba serikali ya Kinazi katika Kiev lazima iharibiwe ili kuzuia mzozo unaoendelea usiendelee kudumu. Aidha, ameyaonya mataifa ya Magharibi kusema kwamba kuendelea kupeleka silaha kutasababisha hata vita vya tatu vya dunia. Ukraine haina mustakabali katika hali yake ya sasa, alidai rais huyo wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, wakati akielezea matukio matatu yanayoweza kutokea ya kuporomoka kwa serikali ya Kiev na kutathmini hatari ya mzozo mpya barani Ulaya na vita vya ulimwengu. Kiongozi huyo wa zamani wa Urusi ambaye sasa ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Taifa aliwaambia waandishi wa habari alipohitimisha ziara yake nchini Vietnam mapema mwezi uliopita kwamba mgogoro huu utaendelea kwa muda mrefu, kwa miongo pengine.
Huu ni ukweli mpya, inahitajika kuharibu hali halisi ya serikali ya Nazi huko Kiev. Medvedev alitangaza akidai kwamba la sivyo mzozo huo ungeweza kuendelea na miaka 3 ya makubaliano, miaka 2 ya migogoro, suuza na kurudia, utaondoka na kurejelea. Katika chapisho la Telegram, Medvedev alifafanua kwamba kuanguka kwa serikali ya Ukraine hakuwezi kuepukika na kunaweza kutokea haraka au kupitia mmomonyoko wa polepole na upotezaji wa taratibu wa mambo yaliyosalia ya uhuru. Alikwenda mbali zaidi kuelezea haswa jinsi anavyoamini serikali ya Kiev, akisema itakoma kuwepo. ZELENSKY ataishia kama Hitler, rais wa zamani wa nchi ya Ujerumani, anaelezea Bwana Medvedev. Bwana Medvedev amedai kuwa kiongozi huyo wa Ukraine Bwana Vladimir ZELENSKY anaweza kukumbwa na hatia kama ya dikteta wa Nazi Adolf Hitler. Maoni hayo yalikuja kujibu pendekezo la ZELENSKY kwamba maafisa wa Kremlin watapata mwisho wa kusikitisha. Hatujui ni nani atakutana na mwisho gani, Medvedev aliandika kwenye Telegram, kabla ya kumlinganisha rais wa Ukraine na Hitler ambaye alijiua wakati wa hatua za mwisho za vita vya dunia vya pili, wakati wanajeshi wa Sovieti walipovamia Berlin. Kiongozi huyo wa zamani wa Urusi pia alimshutumu ZELENSKY kwa kutamani kifo kwa kila mtu katika Kremlin. Matamshi yake yalikuja kujibu mahojiano yaliyochapishwa na shirika la habari la BBC ambapo ZELENSKY alisema anaamini wale walio katika Kremlin wataishia pabaya kwao. Na hapo rais wa Ukraine alionyesha nia yake ya kuangamia haraka na kwa uongozi wa sasa wa Urusi, akidai kwamba hakika hawatakufa kifo cha kawaida. Katika mahojiano ya ZELENSKY ambayo yalikuja chini ya mwezi uliopita baada ya shambulio la ndege isiyokuwa na rubani huko Kremlin ambayo Moscow ilielezea kuwa jaribio la mauaji dhidi ya Rais Vladimir Putin na kusema kwamba ni kitendo cha kigaidi. Kiongozi huyo wa Urusi hakuwepo Kremlin wakati huo, lakini Bwana Medvedev anasema kwamba Kremlin itajibu tishio la Ukraine la kumuua Rais Vladimir Putin na kwamba huenda Bwana ZELENSKY akauawa kutokana na kutaka kumuua rais wao Vladimir Putin. Ukraine ilikanusha kuhusika na tukio hilo, ingawa mashambulio hayo yalimfanya Medvedev kutoa wito wa kuondolewa kimwili kwa Bwana ZELENSKY. Mkuu wa ujasusi wa Kiev Kirill Budanov baadaye aliapa kuendelea kuwaua Warusi popote hadi ushindi kamili wa Ukraine. Na hapo ndipo ikulu ya Kremlin ilitaja kauli hiyo ya kutisha sana na ikasema ni uthibitisho kwamba Kiev ilihusika katika kupanga mashambulizi ya kigaidi. Hili liliwafanya watu wa Kremlin kumtafuta Bwana Budanov na inadaiwa mpaka sasa huenda akawa amefariki dunia kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi wiki iliyopita. Hadi sasa ni karibia wiki hakuonekana. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo matamshi ya rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev akizungumzia hatma ya rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Mimi ni Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.